Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Shamata Shame Hamisi amesema amechoshwa na ubabaishaji wa kampuni hiyo na hivyo kuitaka kamati kutoa ushirikiano katika kuangalia namna ya kumwadhibu mkandarasi huyo.
Tulikuwa tuna ujenzi wa maghala haya mawili. Ghala liko Kizimbani tumemalizana salama, lakini kampuni hii ambayo imepewa kazi hii ya ujenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani usiwe tena na mjadala. Hawa ni kuchukua polisi tukaweka ndani, halafu tena tukasubiri hatua nyingine za kufuata, kwa sababu sisi tushachoka. Mimi binafsi nimekuja mara kibao. Kampuni hizi zilivyopatikana hizi ni kampuni ambazo hazina uwezo, kampuni za mfukoni. Kwa hiyo mimi nadhani mwenyekiti, tutapoteza muda bure. Mimi nikwambie kabisa, mimi sina imani kabisa na kampuni hii, tumechoka. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, mimi nadhani tufikie wakati hapa hakuna cha nani, kila siku tuta promise, watatudanganya, hawana uwezo. Mheshimiwa, kama unavyoona, wakisikia kuna mtu anakuja, anapandishwa mmoja juu fundi na msaidizi wake, ndio ujenzi ya cha mjenzi wanapotoa hapa. Siku zote ni hivyo hivyo. Wakisikia leo mkiondoka hapa na wale wanaondoka, hakuja kukosekana hapo visingizio. Tumezilea hizi kampuni, tumechafuata kampuni za ajabu ajabu. Mimi kwa kweli sikuwepo, lakini sasa hivi naendelea kuwajibika kwamba mimi ndo nipo vyovyote itakavyokuwa, lakini tumechoka. Kwa hiyo hawa cha msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa sisi tumefika wakati sasa tuwaweke ndani, hatua nyingine za kimahakama ziendelee, kwa sababu kwa mujibu wa sheria na taratibu, kampuni hii, mradi huu, maamuzi yamefanyika huko Tanzania bara, wakaletwa wakapewa hiyo kazi, lakini mwisho wa siku hawana viwango, hawana uwezo. Leo mwenzao kamaliza kazi zamani ka submit, sasa hivi tunataka tuingie tena mkataba, tumpe kazi nyingine atuendelezee. Hawa watatudanganya, ukiondoka mwenyekiti na wanaingia kwenye ndege, wanaondoka zao, ndio wanatudanganya.